Ijumaa tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa nasema hatima Mwakalebela mikononi mwa hawa hapa, Yanga yamwambia afe kivyake. Kinzi Music wamtambulisha msanii mpya Tommy Flavour, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema kocha Azam FC aipa mchongo TFF, habari kamili katika ukurasa wa 23. Kagere mambo yameiva Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga kuchota ufundi La Liga, Fernandes yataka watu wa kazi United. Na habari nyingine nasema Azam yapania 10 bora, Azam yapania 10 bora Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inasema corona yaipa somo bodi ya ligi. TPLB yasema hili janga la COVID-19 kwa kusema ukweli limetupa somo kubwa. Dullah Mbabe awaalika Francis Cheka, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Vandenbroek kicheko kitupu, kwa sababu gani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwakalebela ang'ang'aniwa. Ang'ang'aniwa na nani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema GSM yavunja mzizi wa fitna, yakana kuahidi kukarabati jengo. Ni lile jengo la Dar es Salaam Young Africans. Haya mambo haya yamekuwa mambo sasa. Papi Kocha atamani kuoa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Azam watamba kuingia 10 bora Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 23. Anjetile asema soka la vijana limeanguka. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yajiweka pembeni sakata la Mwakalebela. Na Sioaba washauri TFF kuongeza wachezaji wa akiba. Habari nyingine katika gazeti nasema Harmonize Mzee Yusufu kufanya kolabo ya taarabu, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Majira. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara bado shakani, TFF yafunguka vikao vya mara kwa mara na serikali ili kujadili hatima ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Yanga zachambuliwa, Messi kustafia soka Barcelona. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mbelgiji Yanga amnasa kiungo wa Rayon Sports. Habari nyingine nasema Kagere akoleza moto Simba. Na Lusajo iweka njia panda Namungo FC. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yashusha Ali Niyonzima, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema siku 120 tu Simba mpya, Papi amvuta Sure Boy, habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na Simba yazuia mastaa 10, Ken Man United mtaua. Sikia kina Samatta wanavyoishi, wanaishi namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa unasema balaa, mapendekezo 7 EPL ifutwe. Kikao kizito cha kufanya uamuzi wa hatima ya msimu wa ligi kuu England ni leo. Na habari nyingine nasema tetesi za masaa majuku katika ukurasa wa 7, Real Madrid waingilia ishu ya striker Aubameyang. Na gazeti la Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema janga la corona, klabu za soka zinashuka kiuchumi. Inter wasema tupeni Griezmann tuwape Lautaro. Na Herrera asema Neymar amefanya makubwa PSG. Gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 4 2020. Basi kabla kuondoka, tazame katuni moja tu katika gazeti hili la Tanzania Daima leo, tukiwa na katuni moja tu ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na binti wapo wamekaa hapa, anapata moja moto moja baridi, anamuuliza anamwambia, mbona jana hukuhudhuria mkutano? Wakudata akajibu kasema, si ulisema nije na hoja nzito? Yule mwanamke akamwambia ndio. Sasa Wakudata anasema sijazoea kubeba vitu vizito.
Basi wewe ndio kudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 4 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.